Yes.
Tunaangazia tumaini.
Yes.
Lipo tumaini baada ya mapigo haya yote, tumaini lipo.
Yes. Yes. Yes.
Na unajua tunapopata pigo kama taifa, kama kanisa, kama watu wa Mungu, changamoto huwa ni kupoteza tumaini na kuweza kuchanganyikiwa.
Yes. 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 Mm-hmm. Exactly. Yes.
Na siku leo tunataka tuangazie lipo tumaini, na tumaini hiyo litatoka wapi na tutaupata vipi na tutaangazia vipi.
Yes. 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 Yes.
Na bila shaka tunafurahi sana kuwa nawe asubuhi ya leo kuweza kutusaidia kuchanganua swala hilo.
Asante sana.
Na karibu sana, jisikie uko nyumbani.
Asante sana. Asante.
Naam. Mpenzi msikilizaji, kumbuka tayari mgeni wetu yuko ndani ya studio, umesikiza sauti yake na mjadala ndio unaanza sasa rasmi kabisa.
Asante.
Hivyo basi kama ungependa kuchangia kwenye mjadala wetu wa siku ya leo kadri tunavyosonga mbele, mpenzi msikilizaji, kumbuka tu uwe radhi kuweza kutumia nambari 0724 444 846 ama ukipenda 0724 444 846 ikiwa ni nambari yetu hapa ndani ya studio. Na pale kwenye mtandao wetu wa Facebook, wale ambao wanafuatilia pale, tuko live kwenye Facebook, unaingia tu pale kwenye VBN Radio 88.0, like ile page yetu, kisha uweze kutuma ujumbe wako pale, na bila shaka nitaangazia ujumbe wako kadri muda unavyokwenda mbele. Lakini kumbuka tunajadili lipo tumaini baada haya yote, lipo tumaini baada ya Yakobo kupitia mateso na hata kuugua ile maradhi ambayo iliweza kubadili ngozi yake, na watu hata kumwambia mdhihaki Mwenyezi Mungu, umtusi na ufe ili haya yote yaweze kuondokea. Alisimama imara na akaweza kumtizamia Mwenyezi Mungu, na baada ya pale Mungu alimrejeshia yote ambayo alikuwa amepoteza katika maisha yake. Pia na sisi lipo tumaini, ndilo mjadala wetu siku ya leo. Mchungaji, lipo tumaini, wasema vipi?
Yes, sir. Liko tumaini. Kwa uhakika ningetaka kusema ya kwamba liko tumaini, na niseme ya kwamba kwa wasikizaji wetu mahali popote wanatupata kwa VBN Radio 88.0 na pia kwa mtandao wa Facebook, niseme ya kwamba wakati kama huu, wakati ambapo kumekuwa na these epidemics na pia vile ambavyo tumepitia from mambo ya locust, tumejikuta tena katika pigo kama hili ambalo limekuwa ni tatizo kubwa katika ulimwengu. Ni rahisi sana watu kupoteza matumaini. Na tunashukuru sana kwa sababu ya VBN na management yake, hata kwa sababu ya kutoa nafasi kama hii, kwa sababu pia watu wanahitaji kusikia sauti zingine ambazo zinaongea mambo mengine kando na mambo yale ambayo tunakumbana nayo kama taifa na pia tunakumbana nayo kama ulimwengu, kwa sababu janga kama hili la coronavirus limekuwa ni janga ambalo halijagonga tu taifa moja, lakini limegonga ulimwengu mzima. Na watafiti na watu wenye hekima kubwa na ustawi mkubwa wanasema ya kwamba bado mpaka dakika hii hawajajua kabisa njia mwafaka ya kushughulikia jambo hili la coronavirus ama COVID-19. Lakini sasa watu wakipata ripoti kama hiyo na the way the number ya wale ambao wanaendelea kuambukizwa ama kupata magonjwa haya wanaendelea kuongezeka, ni jambo kabisa na kubaliana na wewe kaka mjomba, inaweza kuondoa matumaini kwa wengi. Na wakati kama huu ni wakati ambapo sasa mtu anahitaji kuonyeshwa na njia inayostahili matumaini iko wapi. Na kwa sababu ya kipindi hiki ambacho tuko nacho siku ya leo na mada yetu ama mjadala wetu wa siku ya leo liko tumaini, ningeweza kutaka tu nisome neno la Bwana ili tukaweze kulay foundation, na tutakapokuwa tukimalizia hii programu yetu ya siku ya leo, kabisa kabisa msikizaji wetu utabaki ukijua ya kwamba kuna tumaini. Naomba kaka mjomba tukaweze kusoma neno la Bwana katika Matthew chapter number 14.
Naam.
Hapo ndipo tutaanza.
Naam.
Tunapoendelea Matthew chapter number 14, kitabu cha Mathayo sura yake ni ya 14, tutaanza aya yake ya 22. Na kumbuka mjadala wetu wa siku ya leo ni ya kwamba liko tumaini. Unaweza kuambia hata majirani wako wakaweze kufungulia kituo hiki cha VBN 88.0, wakaweze pia kupata ujumbe wa Bwana ambao utawasaidia kuweka tumaini lao kwa Mungu katika jina la Yesu. Matthew chapter number 14, tutasoma from verses number 22. Kitabu cha Mathayo, Matthew, just a minute.
Matthew chapter number 14. Ya Kiingereza.
Bila shaka Yesu hiyo mwema, mpenzi msikilizaji. Ni kwenye kitabu cha Mathayo 14 kuanzia 22 pale ambapo tunasoma na neno linasema kwamba 22 nasema, mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo ya pili, na yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa unayumbisha. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea, akaenda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika, wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji pia nami. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao alipopanda chomboni, upepo ukakoma. Nao walipokuwepo ndani ya chombo wakamshujudu wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu.
Amen. Hapo ni sawa. Bwana Yesu asifiwe sana, wasikizaji wetu wa VBN Radio. Ningetaka tukaweze kujenga foundation yetu ya ujumbe wetu Kuna Tumaini, on the basis ya neno lile ambalo tumelisoma mahala hapa, kwa sababu Biblia inatuonyesha ya kwamba Yesu akawalazimisha wanafunzi wake, akawaambia ya kwamba twendeni ng'ambo ile nyingine ya pili, na Biblia inasema ya kwamba Yesu naye akaenda mlimani kusali. Na Biblia inasema ya kwamba wanafunzi wa Yesu walipokuwa kule baharini, maandiko inasema ya kwamba kukawa na dhoruba kubwa sana na chombo chao kikawa na matatizo. Na Biblia inasema ya kwamba kisha wakamuona Yesu akitembea katika maji, na Biblia inasema ya kwamba wakaogopa sana, kwa sababu walisema ya kwamba it is a ghost, ama wakasema ni kivuli. Lakini mtu ambaye anaitwa Peter, verses number 28, Biblia inasema ya kwamba mara verses number 27, Bible inasema mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Verse 28, Bible inasema Petro akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Bible inasema akasema njoo. Petro akashuka chomboni akaenda miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Maandiko inasema ya kwamba walipoona Yesu akitembea juu ya maji akija kwao, maandiko inasema ya kwamba wakaogopa sana, lakini Yesu akawatia moyo akawaambia, jipeni moyo, ni mimi. Lakini Bible inasema Peter akamwambia Yesu, kama ni wewe niambie nije. Naye Yesu akamwambia basi njoo. Maandiko inasema ya kwamba kwa hiyo imani, Biblia inasema ya kwamba Peter akaanza kutembea juu ya maji akielekea Kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini maandiko inasema ya kwamba lakini alipouona upepo, hiyo ni aya yake ya 30, lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akipiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mara Yesu akaunyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Maandiko inatuonyesha ya kwamba wakati ambapo mtu ambaye anaitwa Peter alikuwa ana operate katika kitu ambacho kinaitwa faith, maandiko inasema ya kwamba imani iliweza kumwezesha kutembea juu ya maji. Lakini maandiko inasema wakati ambapo aliona upepo, Biblia inatuonyesha ya kwamba akatoka katika ile strong faith, na Biblia inatuonyesha ya kwamba akaanza kuzama katika lile bahari ama katika lile ziwa, na maandiko inasema akamuita Yesu akamwambia, Yesu niokoe. Na Biblia inatuonyesha ya kwamba Yesu akitaka kuaddress issue ambayo ilisababisha mtu ambaye anaitwa Peter akaweze kuzama, Yesu akamwambia, Bona wewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Kumbuka mada yetu ya siku ya leo tunaongea kuhusu ya kwamba kuna tumaini, na ningetaka kusema ya kwamba janga linapotokea kama hili ambalo lilikuta mtu ambaye anaitwa Peter na akakuta ya kwamba amesimama katika ground ambao sio imara, ground ambao alikuwa anatembea juu ya maji, kisha ameona dhoruba zimeanza na upepo umeanza kutambaa katika lile ziwa. Maandiko inasema ya kwamba akaweza kuogopa, na Biblia inasema ya kwamba alipoogopa akaondoka katika stand ya kitu ambacho kinaitwa faith, na Biblia inasema ya kwamba maisha yake ikaanza kuenda mrama. Na Biblia inatuonyesha ya kwamba the same same man mwenye ambaye alikuwa ametembea juu ya bahari baada ya kuitwa na Yesu na akaamini ni Yesu na akaanza kutembea juu ya bahari kama Yesu. Biblia inatuonyesha wakati ambapo alitia shaka na akaingia katika uoga, maandiko inasema ya kwamba akaanza kuzama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo siku ya leo ningetaka ujue ya kwamba kama tumaini letu litaweza kuweko, ni wakati ule ambapo licha ya kuwa tunapata ripoti mingi, kwa sababu Bible inasema ya kwamba faith come by hearing and by hearing from the word of God. Kwa hivyo ningetaka ujue ya kwamba you should be very careful na kile ambacho unaona na kile ambacho unasikia, kwa sababu Bible inatuonyesha ya kwamba Peter alipokuwa anatembea juu ya maji, wakati ambapo aliona dhoruba katika ziwa, maandiko inasema ya kwamba akaingia katika uoga. Na the opposite of the word faith ni kitu ambacho kinaitwa fear. Wakati fear iliingia, matumaini ikaanza kuondoka katika maisha ya huyu mtu ambaye anaitwa Peter. Na maandiko inasema very clear, faith come by hearing and by hearing from the word of God. I thank God kwa sababu ya VBN, kando na taarifa na update zile ambazo tunapata kuhusu taifa na ulimwengu mzima, wanatoa slot kama hii ya watu ambao wako na kile ambacho kiko katika moyo wa Mungu ili kuja kuambia watu naye Mungu anasema nini kuhusiana na mambo kama haya. Kwa sababu najua saa hizi kazi mingi haziendelei vizuri, watu wengi wako manyumbani kwa sababu ya tishio la hili jambo la COVID-19. Na unajua ya kwamba watu wengi wanakuwa katika vya runinga na wengine wako kwa redio kutegea updates zile ambazo tunapewa na serikali yetu, pia kuhusu ulimwengu na pia kuhusu taifa letu la Kenya na COVID-19 imetupeleka mpaka wapi. Lakini ningetaka mjue ya kwamba kuna hiyo ripoti ambayo tunaipata na ni reality, lakini pia kuna ripoti ya Mungu, vile Mungu anasema kuhusiana na jambo hili. Ukisoma Habakkuk chapter number 2, Bible inasema ya kwamba mwenye haki ataishi katika imani. Kwa hivyo ningetaka ujue ya kwamba our hope will be gone wakati ambapo tutaondoka katika the stand of faith. Na faith tutaitoa wapi? Bible inasema faith come by hearing and by hearing from the word of God. So mtu yoyote ambaye saizi yuko nyumbani ama pengine hata umekuwa diagnosed na ya kwamba umeambiwa ya kwamba you are positive katika jambo hili na janga hili la coronavirus, ni vizuri kujua ya kwamba tuna Mungu mbinguni. Bwana Yesu atukuzwe sana. Ni jambo moja kuambiwa ya kwamba you have been tested positive, ama ni jambo moja kujua ya kwamba already it is a reality ya kwamba we are among the nations zile ambazo zimepatwa na coronavirus. Like vizuri pia kujua ya kwamba mpaka dakika hii Bado hatukujajulikana tatizo, suluhisho mwafaka ya kushughulikia jambo hili. Na kaka mjomba, ningetaka ujue ya kwamba ripoti kama hii ni ripoti ambayo inaweza kuvunja na kuondoa matumaini ya watu. Kwa hivyo asubuhi ya leo katika masuala haya yetu ama katika mjadala huu ambao tunajadiliana kuhusu kuna tumaini, ni vizuri wa Kenya na ulimwengu mzima wajue ya kwamba janga kama hili tumaini lake liko katika Bwana. Biblia inasema Peter alipoona anazama, Biblia inasema akamulilia Yesu, akamwambia niokoe. Na Biblia inasema Yesu akanyosha mkono akamuokoa, lakini akapoint, akamuonyesha the reason why alianza kusink. Tatizo lilitokana na kitu ambacho kinaitwa kukosa tumaini number 1, na pia kupoteza imani baada ya kuingiza kitu ambacho kinaitwa uoga.
Kumaanisha uoga ndiyo huenda ikatufanya tuzame. Hata wakati kuna mawimbi, kuna mapigo katika taifa, katika mwili wa Yesu Kristo, katika kanisa kuna tumaini, na tumeelezewa katika fungulizi tu na mgeni wetu hapa ndani ya studio, Mchungaji Lazarus Kariuki, ambaye anasema kuhusu ile habari yake Petro na Yesu Kristo. Mpenzi msikilizaji, ni dakika 37 ina katika baada ya saa 2 asubuhi. Shukrani sana wale wote ambao mnafuatilia ujumbe huu na wale ambao mnatuma jumbe zenu. Shukran sana Anthony Irungu, ujumbe wako nimeupata pale. Silas Lagat, shukran sana, ujumbe wako nitauangazia baada ya muda usio mrefu. Shukran sana Shaban Mwamburi, pamoja tupo. Keitanji Kevin, Mats Korian, shukran sana Anjeri, Timothy Shilezi, Teddy Dev, Dorothy Wisdom, Brenda Kagio Sawia na Sheila Sitoro, Triza Wau na Sylvia Kemunto sawia na Masrop kutoka maeneo ya Kirobon. Jumbe zenu nimezipata, lakini nitaangazia ifikiapo mida ya saa 3. Kwa sasa nataka tu nipatie mgeni wetu nafasi ya kuweza kujadili swala hili, lakini kabla ya pale nataka tuchukue pumziko fupi ya kupata wimbo mmoja, kisha tukirejea tazidi kusonga mbele. Wimbo wenyewe uliimbwa na Anastasia Mkabwa akiwa anamshirikisha Rose Muhando, ambao unasema baada ya taabu zangu bila shaka nitakuwa na imani na nitapona. Wimbo wenyewe ni wake Anastasia Mkabwa akiwa anashirikisha Rose Muhando. Ni wimbo wake Anastasia Mkabwa, mpenzi msikizaji, akiwa anamshirikisha Rose Muhando, akiwa anazungumzia tu baada ya taabu, bila shaka nitakuwa mikononi mwake Mwenyezi Mungu, kama tulipoanza kwenye ibada ama kwenye mjadala huu ambapo tulianza kuhusu swala la Petro alipokuwa anaanza kuzama, bila shaka alielekeza mkono wake kwake Yesu Kristo. Na mchungaji, kuna swala ambalo niliguzia tulipokuwa tunaanza mjadala kuhusu swala la World War 3, vita vya dunia vya tatu, na pengine huenda ikawa vita hivi vina play on our faces bila sisi kurealize.
Yes. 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 Yes.
Na swala hilo pengine hatuna hakika nayo, lakini ukijaribu kutizama jinsi mambo yalivyo, kuna imani na wale ambao wanaeneza jumba ambazo zinasema kwamba pengine mataifa fulani huenda zikawa zinapigana vita, na walianzisha vita ya kuweza kupiga taifa nyingine wakitumia virusi, na taifa ile ikafanya reverse engineering ya zile virusi na wakarudisha katika ile taifa.
Yes. Yes.
Lakini wanapokuwa wanafanya yale, mataifa mengine yanaathirika kutokana na ile.
Yes. Yes. Yes.
Lakini jambo la muhimu ambalo ningependa kuangazia ni pigo hili linapopiga kanisa, kwa sababu ninapofahamu vita vya Mwenyezi Mungu ama vita ambavyo vinapigana na dunia nzima huwa ni vita vya Mwenyezi Mungu, na huenda ikawa tunaangalia vita hivi vikiwa vinatupiga bila sisi kuwa na ufahamu.
Yes, yes. Yeah. Yes. Nashukuru sana kaka mjomba kwa sababu ya jambo lile. Kumbuka mada yetu ya siku ya leo ama mjadala wetu wa siku ya leo ni ya kwamba kuna tumaini.
Naam.
Lakini pia ni vizuri kujaribu kutafsiri majira na kujaribu kuelewa ni nini kinatendeka na kwa nini mambo imekuwa namna hii.
Naam.
Ni vizuri kujua ya kwamba hata tunapoongea kuhusu vita ya tatu, haya ni mambo ambayo itakayoanza na wanadamu wa kawaida. Kwa sababu kama vile ulimwengu na mataifa inaendelea kuwa na ustawi na maarufu yake na hekima inaendelea kuongezeka, Bible inasema ya kwamba watu watakuja kujiangamiza na hekima zao wao wenyewe. Na ningetaka pia turudie sasa katika upande wa kikanisa, kwa sababu kanisa mimi ninajua ya kwamba ndilo limebeba tumaini la ulimwengu Na tumaini la kila taifa, especially wakati ambapo linapitia majanga yale ambayo yanahitaji only the supernatural power kuingilia. Na ningetaka tujue ya kwamba mahali ambapo tumekuwa tukiweka msingi, tumesema ya kwamba wakati ambapo watu wameondokea katika stand ya imani, hapo ndipo matumaini inaanza kupotea. Kwa sababu Peter alipoondoka katika imani, Bible inasema akaogopa baada ya kuona dhoruba ama mawimbi katika ziwa, na Biblia inasema ya kwamba akaanza kuanza kusink. Na nilisema ya kwamba when we talk about faith ambao inatupa kitu ambacho kinaitwa matumaini, tunaongea kuhusu imani ambao inakuja kwa kusikia na kwa kusikia neno la Bwana. Na ningetaka wasikizaji wetu mahali popote wanatusikia, wakati ambapo tunaongea kuhusu majanga ambayo imetukuta kama taifa na kama hiyo ya locust na kama mambo kama haya ya kitu ambacho kinaitwa COVID-19. Biblia inasema katika Second Chronicle, the First Chronicle chapter number 7 and verses number 4, 12 and 13 and 14. Bible inasema baada ya Solomon kujenga nyumba ya Mungu, aliiweka wakfu mbele za Bwana, na Mungu akamtokea usiku ule, verse number 12, akamwambia, nimechagua mahala hapa kama mahali pa kutolewa dhabihu na kama mahali pa the dwelling of my name. Na akamwambia akiwa kutakuwa na pestilence katika nchi, akiwa kutakuwa nitakuwa nime withhold the rain, na akiwa nitakuwa nime command locusts iweze kudevour the land. Akamwambia, if my people who are called by my name watajinyenyekeza, waombe na watubu, waache njia zao mbaya, Mungu akasema ya kwamba nitasikia toka mbinguni na nitaponya nchi yao. So when we talk about sasa janga hili na kitu ambacho kinaitwa kanisa, tunaona ya kwamba wakati wowote mambo imegonga taifa ama imegonga ulimwengu na kumekosekana tumaini, kumekosekana msaada, kwa sababu ni vizuri wasikizaji wetu wajue mpaka dakika hii hakuna taifa lolote, hata zile ambazo zimesifika na umaarufu na ustawi wake, bado hazijakuja na suluhisho kamili ya kushughulikia jambo hili la COVID-19. Na hii ni kusema ya kwamba the only hope yenye tuko nayo, it is only in God. Na kwa sababu ya hiyo, na matumaini inakuja na imani inakuja kwa kupitia kulisikia neno la Bwana. Now you can see jambo hili limekuja, na jambo la kwanza linalenga kusanyiko ama the gathering. Tunaambiwa ya kwamba we should avoid kitu ambacho kinaitwa gathering. Na wakati ambapo tunaongea kuhusu gathering, tunaongea kuhusu gathering zote, including baka the gathering of the saints or the gathering of the church, watu ambao wanakusanyika kwa sababu ya kumwabudu Mungu. And now you see now people wakiwa wameseparatiwa na mahali ambapo wanaweza kusikia the information, kwa sababu maisha ya mwanadamu huchukua mwelekeo wa kumwelekeza katika wema ama katika ubaya kulingana na information ambao anaipata kila wakati. That's why Bible inasema ya kwamba faith come by hearing and by hearing from the word of God. So when we talk about hearing, hearing from the word of God, tunaongea kuhusu kitu ambacho kinaitwa information. And that's why unakuta ya kwamba I don't think ya kwamba ni nguvu za coronavirus inaua watu, lakini ni kwa sababu number one, zina attack na kuseta watu kando, unakuwa separated na any source yenye ambao unaweza kupata maneno ama ujumbe wa tumaini. Na ukikosa tumaini, kwa sababu kunasemekana wanasema ya kwamba ni homa, na ukiangalia ya kwamba hii homa yenye ambayo inaua watu more than cancer, na cancer ndio imekuwa worldwide dangerous sickness ambayo imemaliza watu sana, na hii ni homa lakini inaua watu. Unaangalia hii, kuna watu ambao wamerecover wengi sana kutoka kwa cancer, including there is a guy that I know, I prayed for him na alikuwa na prostate cancer stage 4 in our church, na leo hii amepona mpaka ameajiriwa na county government ya Laikipia. Na although ilikuwa ni dangerous sickness na disease, Mungu anaponya. Lakini hii homa kwa nini iwe ndio inaua watu wengi, na kwa nini it destabilize everything katika ulimwengu mzima, na inasemekana ni homa na inasemekana haina tiba na ndio inaua watu wengi? Ni kwa sababu watu wamekuwa separated na kitu ambacho kinaitwa sources za kitu ambacho kinaitwa information Ya matumaini. Na information ya matumaini ikikosa, imani za watu zinashuka chini. Na kama vile Peter, Bible inasema ya kwamba baada ya kutoka katika operation ya imani, akaanza kuoperate na kitu ambacho kinaitwa fear. He used to walk in the water, the same same water ambao alikuwa anatembea juu yake. Imani na matumaini ilipoondoka, Bible inasema akaanza kusink katika yale maji kwa sababu ya kupoteza tumaini na imani.
Na pengine masuala haya na pale unapoangazia swala la kanisa, kwa sababu wajua kanisa ndilo chanzo cha imani kwa Wakristo.
Yes sir. Yes sir. Yes sir.
Na ukiangalia vile ugonjwa huu umepiga vyanzo zote za tumaini.
Yes. Yes, yes, yes.
Sio Wakristo peke yao, hata Waislamu pia na wao wamefungiwa, wamegongwa.
Yes sir. Wamegongwa. Yes. Yes.
Na hakuna taifa hata moja kote ulimwenguni ambalo halijafunga, kumaanisha kote duniani.
Yes, yes. Yes, yes.
Na wajua jambo ambalo nilikuwa naangazia ni kwamba Mungu ndiye ana uwezo wa kuweza kufunga dunia nzima kwa mkono wake.
Mm. Yes. Yes, yes.
Anaushika dunia kwa mkono wake kama vile unavyoshika kikombe cha chai kwa mkono wako.
Yes.
Kwa sababu wajua binadamu anaweza akasema kwamba ni binadamu, ni virus ya kama vile rais wa Marekani alivyokuwa anasema hii ni virusi vya Uchina.
Mm. Mm. Yes.
Lakini jambo lingine ambalo tunafaa kuangazia ni hili jambo limepiga dunia nzima.
Yes.
Kumaanisha huenda ikawa ni Mungu mwenyewe ndiye ametoa mkono wake wa ghadhabu kwetu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Alafu sisi kama binadamu hatutaki kuangazia ile.
Yes.
Tunataka tuasema kwa Kiingereza bury our heads in the sand na kuimagine like it's only something that is normal.
Uh-huh.
Kwa sababu unapokuwa kwenye comfort zone mara nyingi unakosa kuangazia vitu jinsi ilivyo.
Yes, yes, yes. Yes. Mm. Yes, yes.
Huenda ikawa Mungu ana ghadhabu na sisi na anatupiga kupitia njia hii ya virusi vya corona, kupitia njia ya nzige, magonjwa haya yote ambayo hayana tiba.
Yes, yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Huenda Mungu amekuwa na ghadhabu kwetu kwa sababu ya vitendo vyetu na mambo ambayo tunafanya.
Mm-hmm. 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 Pamoja na hayo kaka mjomba, ninaweza kukubaliana na wewe niseme ya kwamba ulimwengu wa kisasa hawezi ukachukua muda mrefu kujua ya kwamba kabisa tumepotoka na vile ambavyo mwelekeo ambao ulimwengu na wanadamu wamechukua kabisa imekuwa pia ni chukizo mbele za Mungu. Lakini pia tunaporudi katika the other side, Mungu wakati ambapo inapokuja katika judgment, Mungu hajawahi kufanya judgment yake in general, kwa sababu hakuna wakati Mungu ata hukumu mwenye haki pamoja na mtu muovu. Mungu ni Mungu wa haki. Bible inasema ya kwamba the foundation of his throne is justice and righteousness. Kwa hivyo when it comes to the judgment, I read the word of God in the book of Ezekiel chapter number 18, and the Bible says that baba hataulizwa dhambi ya mtoto na mtoto hataulizwa dhambi ya baba, lakini nafsi itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Lakini pia ni vizuri tujue ya kwamba kunaonekana ya kwamba haya mambo yanaweza kuwa yametokana na hekima na umaarufu wa mataifa na wanadamu. Lakini pia ningetaka watu wajue ya kwamba wakati shetani amepewa nafasi, anajua kuitumia sawa sawa, kwa sababu hili ni jambo tu lilikuwa ni wazo la wanadamu. Pengine wanadamu wanainukania na wengine, pengine taifa linainukia taifa lile lingine, lakini behind hili janga shetani amethrive kwa hukumu kubwa sana, kwa sababu ukiangalia katika the entire world, kwa sababu hili ni janga ambalo lina destabilize watu, lina scatter watu. Unasikia ya kwamba watu lazima wa maintain kitu ambacho kinaitwa social distance, and you know the easiest way ya shetani kuweza kuangamiza mtu ni ku make sure ya kwamba atakudisconnect na watu ambao ni wa muhimu katika maisha yako, kwa sababu even if when it come to the area of destiny, unakuta ya kwamba taifa letu pengine liko na destiny kubwa. Pengine miaka ijayo Mungu alikuwa amekusudia ya kwamba tutakuwa taifa ambalo limeimarika na kuwa na ustawi mkubwa, lakini hatuwezi tukawa na ule ustawi na kuimarika akiwa ni sisi wenyewe. So hii unakuta ya kwamba when we interact with the other nation, unakuta ya kwamba Makusudio ya Mungu juu ya taifa letu concerning the destiny inaweza sasa kuwa na surety ya kwamba itaweza kutimia. So hata wakati kama huu unakuta ya kwamba janga hili laweza kuwa limetokana na mataifa kadhaa ambao pengine yamekuwa yakitaka kutawala lile lingine, lakini unakuta ya kwamba Bible inasema na msimupe ibilisi nafasi. Naye shetani, kwa sababu there was a prophecy, hata niko na hiyo clip kwa simu yangu, iliweza kutolewa na Emmanuel Makandiwa. Emmanuel Makandiwa is a man of God in Zimbabwe. Alikuwa ameongea kuhusu hili jambo 2016 na pia akalitabiri tena 2017. Unabii ambao alitoa 2017, 2016 alisema ya kwamba ninaona magonjwa ambao itaua watu wengi kuliko kansa na kuliko magonjwa mengine yote ambao yamewahi kutajwa katika uso wa ulimwengu. Na akasema ya kwamba magonjwa haya yatakuwa originated from a creature, na pia anakasema ya kwamba kutoka kwa ziwa, kutoka baharini. Na akasema ya kwamba watu watajaribu kutafuta suluhisho na hawatapata. Ni janga lililo na uzito wake kiwango ya kwamba it is only God can stop. Na akiwa anapia 2017 akasema ya kwamba the same same thing that I saw in 2016, akasema bado the more I continue to pray, ninaona hii plague linaendelea kukaribia. Akasema 2017 ya kwamba naona watu wakianguka kama majani ya mti. Akiwa hii kitu haitaua thousand of people, itaua millions and billions of people. Hivyo ndivyo alikuwa ametoa huu unabii. Na ukikuja uangalie vizuri, unaona ya kwamba even though it can be human manufactured virus, unakuta ya kwamba behind ili jambo liko na satanic backup. Kuna reinforcement ya kiwango cha juu sana ya kishetani. And this is, huu ndio mtazamo ambao nimekuwa nao kama mtumishi wa Bwana. And there was also a time nilikuwa nimeita watu wa Citizen TV na Kameme na pia na K24 pale kanisani kutoa mtazamo wangu kama mtumishi wa Bwana. Nikasema ya kwamba jambo kama hili twaweza kuona kama ni kawaida kwa sababu limegonga ulimwengu mzima na tuanze kulichukulia kwa urahisi. Lakini behind jambo hili ningetaka mjue ya kwamba number one, lime destabilize the organization ambazo zinamletea Mungu glory, mambo yale ambayo yanahusiana na imani za dini za kila aina. Na ujue ya kwamba wakati ambapo watu hawamtolei Mungu wao dhabihu, na ningetaka ujue ya kwamba hata measures zile zinapeanwa na kila serikali ya kila taifa katika ulimwengu, wanasema wengine lockdown, wengine wanasema ya kwamba nyumba za kuabudu zifungwe, na tunakubaliana na hiyo. Lakini ukiangalia hii sheria na hizi measure zinakuwa to only applicable katika the sons and the daughters of the light, that is to say that watu wale ambao wanaabudigi Mungu wa ukweli hadharani. Lakini the same measure is not applicable to the kingdom of darkness. Kwa hivyo lazima tujue ya kwamba jambo kama hili the devil analitumia sana kuweza kuthrive na kumake sure ya kwamba kuna mataifa mengine from this coronavirus, kwa sababu haitadumu forever. Kwa sababu huyu nabii alipokuwa anatoa unabii alisema ya kwamba it is a plague ili ambao it is only God can stop. Kwa hivyo ni vizuri ulimwengu mzima na wale ambao wanatusikiza wajue ya kwamba kando na kutumia hizi measure za social distance, kuoga na nini, ni vizuri tujue ya kwamba jambo hili ni spiritual. Tujue ya kwamba shetani already amepata nafasi not only in our nation but also in the whole nation of the world. Na ni lazima tujue ya kwamba hata kama tuna regulate makanisa kukutana, mimi nilikuwa ninaonelea ya kwamba ni vizuri kuregulate the number ya watu wale ambao wanakutana kanisani, lakini kusiwe ya kwamba makanisa unasikia ya kwamba zisikutane. I was very surprised on Sunday kuona ya kwamba there was a pastor yule ambaye alishikwa na alikuwa amekutwa kanisani peke yake. Mpaka nikashindwa ya kwamba what is the relationship katikati ya hiki kitu ya coronavirus na kitu ambacho kinaitwa the place of worship na wale ambao wanaabudu. Ukiangalia kwa njia inayostahili, na hiyo ndio ningetaka tuangazie, kwa sababu tusipotako hili jambo na njia inayostahili, already mpaka saa hizi mpaka mataifa yale ambao yako na umaarufu wake bado yanalia. Nimeangalia Italy wameenda mpaka katika street Magoti wanasema ya kwamba they are now looking at from heaven ili wakaweze kusaidiwa na Mungu. Ukiangalia mpaka kama Amerika saa hizi, it is only Mungu anaweza kuwasaidia. Now akiwa pia hili jambo ni Mungu anaweza kutusaidia, lazima pia tuangalie the way tuna handle hili jambo na tulipe uzito unaostahili, na najua ya kwamba Mungu ataweza kutusaidia. Lakini pia mkumbuke ya kwamba mada yetu ya siku ya leo ama agenda ama ujumbe wetu wa siku ya leo tunaongelea kuhusu kuna tumaini. Lakini tumaini hili, kaka mjomba, liko tu katika Mungu. It is only God anaweza kunyosha mkono wake. Bible inasema he is the God who make the battle to cease from the end of the earth. Hii ni battle ya kiroho na pia imehusiana na battle ambazo zinaitwa za kawaida. Lakini pia Bible inasema ya kwamba ni Mungu husababisha vita zikome katika kona zote nne za ulimwengu. Tumaini liko tu, lakini katika Mungu.
Saa 3 mpenzi msikilizaji na dakika 3 imekatika baada ya asubuhi, na pengine tu ni tuchukue pumziko fupi, tukirejea tutaangazia suluhisho kwa swala hili.
Yes sir.
Manake pale wanapokaa kanisa ama vile nyumba za kuabudu zinapofungwa, watu wanakosa kuweza kujumuika kwa pamoja kwa minajili ya kuweza kuabudu.
Yes, yes. Yes, yes. Yes.
Tumaini lipo, lakini sasa njia ya kuweza kushikilia lile tumaini ni yepi?
Yes. Yes. Yes.
Baada ya pumziko hivi, mpenzi msikilizaji, tutaangazia hale wimbo wake Anesati Buteti akiwa anamshirikisha Boni Mwaitege, anasema watakuheshimu, ndio wimbo ambao unafuata kwa sasa. Baada ya wimbo huu tutaweza kurejea angalau tuweze kuangazia upande wa pili jinsi ya kuweza kufikia tumaini hili. Maanake tumaini tumeshatambua kwamba liko kwake Mwenyezi Mungu, lakini njia mwafaka ya kuweza kushikilia tumaini hili ni lipi? Asenati Buteti, Boni Mwaitege, watakuheshimu ndio wimbo unafuata kwa sasa. Ikiwa ni dakika 9 inakatika baada ya saa 3, mpenzi msikilizaji, tunazidi kusonga mbele kwenye mchakato mzima wa mjadala wetu ndani ya studio asubuhi ya leo. Shukran sana kwa wale wote ambao wanazidi kufuatilia kipindi hichi popote mlipo, mpenzi msikilizaji, mzidi tu kwa waaminifu, Mungu azidi kuwa nanyi. Bila shaka tunazidi kusonga mbele. Kumbuka siku ya leo tunaangazia tu swala la lipo tumaini. Baada ya yote, baada ya mapigo yote, mwishowe kuna tumaini. Shukran sana Joyce Viata, Veronica Ngarue kutoka maeneo ya Shabab, Mchungaji Reverend Mutua, shukran sana, anasema anafuatilia kipindi. Gladys DM Sani anasema yuko lock, yuko ndani, anafuatilia kipindi. Rono, shukran sana kutoka maeneo ya London. Judith Chepkosgei kutoka maeneo ya Nandi County anafuatilia kipindi hicho kupitia mtandao wa Facebook. Kui Gashanja, shukran sana. Nelson Kipkirui, Mary Irungu Gadhu, shukran sana. Sawia na Nancy Chepkirui, Mary Ndegwa Wairimu, shukran sana. Mr. Michael Ndonye kutoka maeneo ya Kabarak, shukran tena kwa mpigo zaidi. Sharon kutoka maeneo ya Eldoret, Mchungaji Shepherd Mutune, shukran sana. Pastor Samuel Kamau, shukran sana. Pasco kutoka maeneo ya AIC Shaba pale ako ndani. Sylvia C. Simon kutoka maeneo ya White House, shukran sana. John Fadhili kutoka maeneo ya Mawanga yuko ndani. Nelson Kipkirui, shukran sana. Sawia na Monica Njeri kutoka maeneo ya Mzee wa Nyama pale. Milka Crispo, shukran sana. Ken Nyaga, pamoja tupo. Carol Bwire, shukran sana. Godfrey Maru, shukran tena kwa mpigo zaidi. Joseph Akaka, pamoja tupo. Hosea Kirui, shukran sana. Hilary Chepchil kutoka maeneo ya Kisii County pale anasema yuko ndani kwa mpigo zaidi. Cleophas Kiprotich kutoka maeneo ya Nakuru mjini anasema anafuatilia kipindi, ametuma ujumbe lakini ujumbe huo nitaangazia baada ya muda usiokuwa mrefu. Shukran sana Dickson Mutai kutoka maeneo ya Kapsabet, shukran sana. Sawia na Kongo Dhuo kutoka maeneo ya Nairobi anasema anafuatilia kipindi hichi kupitia mtandao wetu wa Facebook pale na mtuma ujumbe wake pale. Kate Mbugua, shukran sana. Sawia na Edwin Kamau, sawia na Winnie Chepkoech kutoka maeneo ya Nandi County. Sawia na Nelly Seronei kutoka maeneo ya Sydney, Australia. Ujumbe wako nimeupata pale, lakini muda usiokuwa mrefu bila shaka nitausoma ujumbe huo na mchungaji ataweza kujibu swala hile. Lakini kabla sijaangazia masuala ya arafa, mchungaji, ningependa tuangazie suluhisho na njia mwafaka ya kuweza kushikilia lile tumaini.
Yes sir. Yes. Yes.
Maana unapopata kwamba waumini wameanza kutawanywa, kwa sababu pale wanapokongamana pale kanisani huwa wanaenda kupata ile hope, ile tumaini, njia mwafaka kuweza kuashiriwa na kupewa ishara na kudhibitishiwa kwamba kuna tumaini.
Yes. Yes, yes, yes. Yes. Yes, yes, yes. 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 Mm.
Na hadi kufikia sasa kote ulimwenguni kanisa limetawanywa.
Mm.
Kwa sababu kila mtu sasa analazimika kubaki nyumbani na kuomba mwenyewe pale nyumbani.
Yes. Yes. Yes, yes, yes.
Na mbali na hayo pia Waislamu wameweza kutawanywa kwa sababu nataka kuamini pia na wao wanaamini Mungu, lakini ukiangalia alijagonga kanisa peke yao, pia msikiti imegongwa.
Yes. Yes.
Kila mtu abaki nyumbani aweze kuabudu kutoka nyumbani.
Limegonga. Yes.
Na iwapo tumaini, kwa sababu kuna wale ambao si kila mtu anatumaini ambao imekolea.
Yes, yes, yes.
Kuna wale ambao wanatumaini ndogo kama pale tulipoanza kwenye somo, kuna wale ambao wanatumaini ndogo kama Petero alipokuwa nayo pale alipokuwa anaenda kumkumbatia Yesu.
Yes. Yes, yes. Yes. Yes, yes.
Na hadi kufikia sasa kuna wale ambao wanatumaini hilo ndogo na wametawanywa.
Kweli.
Tumaini hili tutaishikilia vipi hadi kurejea kwake Yesu Kristo?
Yes. Yes. Nashukuru sana kaka mjomba kwa sababu ya nafasi nyingine tena. Tumaini ni kama vile tulikuwa tumesema ya kwamba tumaini letu liko katika Mungu, na jambo ni ya kwamba wale ambao wako pengine manyumbani na nini, kwa sababu tulisema ya kwamba imani huja na huja kwa kulisikia na kulisikia neno la Bwana, na tukaona ya kwamba ground zile ambazo unaweza kuwa umesimamia sometimes zinaweza kugongwa, kwa sababu Bible inasema Peter alipoona ya kwamba maji ya dhoruba zimeanza katika bahari, Bible inasema akaogopa na akaanza kuzama. There is a scripture ambayo inasema katika Psalms 11 and verses number 3, Bible inasema when the foundation shall be destroyed, Bible inasema mwenye haki atafanya nini? Ningetaka watu wajue ya kwamba tunaishi katika nyakati ambazo misingi ya kila aina imetingizika. Misingi mpaka ya mataifa yaliyo na umaarufu na ustawi wake imetingizika. Lakini Bible inauliza ya kwamba misingi itakapoharibiwa, mwenye haki atafanya nini? Ni vizuri tujue ya kwamba tumaini letu liko katika Bwana. Na ningetaka pia tujue ya kwamba jambo hili la COVID-19 ni maradhi ambao inasambazwa sana katika kitu ambacho kinaitwa coming into contact na mtu yule ambaye ako na magonjwa haya. Na njia moja ya kuzuilia magonjwa haya kama vile ambavyo imetumiwa na mataifa yote ni ya kwamba watu wa maintain kitu ambacho kinaitwa the social distance. Lakini pia ni vizuri kujua ya kwamba wakati kama huu ripoti za kuvunja moyo ndizo watu wanakutana nazo. Kwa hivyo kama tutaweza kurejea katika maeneo yetu ya matumaini, lazima watu wajue ya kwamba wasiondokee katika standi yao ya imani. Wacha niongee kuhusu taifa la Kenya kwa sababu mataifa yale mengine mimi siyajui. Tumekuwa na historia katika taifa la Kenya. Anytime tumekumbwa na janga lile ambalo limekuwa beyond the humanity power kuleta solution, tumekuwa tukikimbilia katika Mungu. Na ukiangalia mpaka viongozi tulio nao siku ya leo kama the President Uhuru Kenyatta and the Deputy President, ukiangalia today they are in the power, or today they are leading this nation because of the power of prayer. They visited many churches and they were prayed for, na Mungu akakubali kusubdue every powers ambazo zilikuwa zinainuka katika taifa letu, na wakaingia katika mamlakani. Taifa kama hili ni vizuri tujue ya kwamba Bible inasema blessed is the nation that the Lord is their God and the people that God have chosen to be his inheritance. Sisi ni taifa ambalo tunajua Bwana kama Mungu, na sisi ni watu wale ambao Bwana ametuchagua kama urithi wake. Na kwa hivyo ningetaka niongee na wasikizaji wetu, hata viongozi wa serikali wale ambao wanasikiza kituo hiki cha VBN Radio, wajue ya kwamba hata wakati kama huu, hata tunapo apply other measures za kujikinga na coronavirus, lazima tujue ya kwamba behind ili jambo la COVID-19 there is a great force ambao ni force ya kiroho, and the devil anataka kutake advantage ya hili jambo. No, if hata huwa a thousand of people au millions of people across the world. Na ni lazima tujue ya kwamba tunaweza kutumia measures za social distance na ni za muhimu, lakini pia lazima wachungaji wale ambao ndio wanasimamia serikali ya Mungu katika anga ya kiroho wapewe nafasi ya kumonitor the spiritual ground. Kama vile katika army ama katika taifa unakuta ya kwamba tuna Wanavita wale ambao wanashughulikia maeneo ya maji, they are called Kenya Navies, na tuko na wengine ambao wanashughulikia wa hewa, Air Forces, na pia tuko na wengine ambao wanashughulikia nchi kavu. Lazima tujue ya kwamba janga kama hili linapokuja, lazima viongozi wa serikali waweze kupelekana hapa kwa hapa na viongozi wa kiroho ili wajaribu kutafuta suluhisho, kwa sababu serikali inatupea jinsi ya kuleta suluhisho ya hili jambo kulingana na hekima na ufahamu wa mambo ya kawaida. Lakini lazima tujue ya kwamba behind jambo hili la COVID-19 kuna nguvu za kishetani. Number one, unakuta ya kwamba tutakuwa katika hatari ya kwamba the church or the house of worship will be disregarded forever katika many nation baada ya COVID-19, kwa sababu haita remain forever, kwa sababu hili ni janga ambalo tunaliombea kama wachungaji na kama waumini mahali popote walipo, watu wa kila races of faith wanaomba, and we know at the end, kwa sababu our hope tulisema iko katika Mungu, finally God will stand na hili jambo litaweza kutulia. Lakini utakuta ya kwamba the house of worship will be disregarded, akiwa watu wanaweza kuona ya kwamba they can survive without going to the house of worship na kupata neno la tumaini na nini, kwa sababu lazima tujue ya kwamba there is no way tutasema ya kwamba our houses, yes, watu wanasema ya kwamba we are the churches, na tumesoma na tumefundisha watu ya kwamba sisi wenyewe ndiyo kanisa, kwa sababu Bible tunajua ya kwamba kanisa, it is the gathering of the saint. Lakini lazima tusiweze kudisregard the place of worship, kwa sababu the place of worship is a place where there is an altar, and it is a place where the divinity meet with the humanity. It is the place where the supernatural meet with the natural. Na ukikuta every time unakuta ya kwamba Mungu alisema ya kwamba baada ya Solomon kujenga madhabahu, alimwambia nimechagua mahala hapa kama mahali pa the dwelling place of my name, and nimepachagua kama mahali ambapo ni pakutolewa dhabihu. Na Biblia inasema akiwa nitakuwa nimefunga mbingu, akiwa kutakuwa na pestilence kama hii ambayo imegonga taifa letu, Biblia inasema akiwa watu wangu wanaoitanishwa na jina langu wataomba na watubu, nitasikia toka mbinguni na nitaponya taifa lao. Ukiangalia kaka mjomba, mambo yale ambayo tunapitia sasa, tunapitia mambo ambayo imegonga mataifa globally, na Biblia inasema ya kwamba watu wangu wanaoitanishwa na jina langu wakiomba, nitaponya nchi yao. So mimi sisemi ya kwamba tukatae kufuata maagizo ya serikali ya social distance, lakini lazima tujue ya kwamba kama watumishi wa Bwana ambao wanaelewa mambo spiritual, lazima madhabahu ya Mungu isiachiliwe kabisa kamwe. Hata kama kutakuwa na regulation ya the number ya watu wale ambao watakuwa wakiattend services na kutafuta uso wa Bwana, ningetaka pia madhabahu za Mungu zisimwe, kwa sababu nasema hivi, mtumishi wa Mungu kaka mjomba, hizi sheria na measures ambazo tunapewa, lazima taifa la Kenya zielewe ya kwamba we have two real world ambazo ni za ukweli. We have the spiritual world na pia tuko na the physical world. Na ukuta ya kwamba hizi sheria ambazo tunapewa kama na taifa na mataifa yale mengine wanazitumia, ujue ya kwamba zina work tu na zinafanya kazi juu ya watoto wa nuru. There is what we call the wana wa nuru na wana wa giza. Kwa hivyo wana wa giza, wale ambao wamereside na wameamua kutumikia the kingdom of darkness, hizi sheria hazikui applicable kwao. They are still offering their sacrifices to their god and to Satan day and night. But now on the other side, when you come to the sons and the daughters of the light, unakuta ya kwamba wamewekewa sheria ya kwamba hata hawaingii katika nyumba ambazo zimeinuliwa kama madhabahu ya Mungu wao kuweza kuitia jina la Mungu wao. Na tujue ya kwamba jambo hili kama tutalimaliza kama taifa la Kenya, tujue matumaini yetu iko kwa Mungu, na pia lazima serikali inapofanya kazi yao pia iruhusu wale ambao wana represent serikali, government ya Mungu, nao wafanye kile ambacho kinafaa, na najua ya kwamba taifa letu litaweza kupona.
Na mpenzi msikilizaji, ni dakika 21 ni katika baada ya saa 3. Shukran sana mwanahabari Joseph Kiprotich Kipsang akiwa jijini, akifanya na shirika moja tu hapa mjini Nakuru. Anasema anafuatilia kipindi. Shukran sana, shikilia papo hapo ndugu yangu, pamoja tupo kama ilivyo desturi. Irene Cherop kutoka maeneo Eldoret anasema following from Eldoret, tuzidi kuombeana. Shukran sana, anafuatilia kipindi kupitia mtandao wetu wa Facebook. Pokea salamu Irene Cherop kutoka maeneo ya Eldoret pale, nazidi tu kwa mwaminifu, shikilia tu papo hapo na Mungu atazidi kukubariki. Nelly Seronei kutoka maeneo ya Sydney, Australia Anasema kaka mjomba, nafuatilia kipindi hichi nikiwa maeneo ya Sydney huku Australia, na nafurahi kuweza kupata sauti za Kenya, manake huku tunakaa manyumbani na njia tu ya kuweza kupitisha siku ni kuweza kufuatilia mijadala kama hayo. Lakini zaidi ya yote anasema msalimie mchungaji na mwambie kazi safi kututia moyo sisi ili tusiweze kupoteza ule ufahamu na kusimama ndani ya Kristo.
Asante sana. Asante.
Shukran sana Cynthia Mudhama kutoka maeneo ya Shabab, anasema anafuatilia kipindi pale, anasema amen mchungaji, ujumbe umefika nyumbani.
Amen.
Isabella Kanini Njeri kutoka maeneo ya Salgaa anasema anafuatilia kile kipindi kupitia mtandao wa Facebook pale, shikilia tu papo hapo.
Abarikiwe sana.
Arafu ambazo nazidi kuingia na maswali ni yake Robi Keila kutoka maeneo ya Gilgil. Nasema kaka mjomba, msalimia sana mchungaji Lazarus ndani ya studio, mwambie ujumbe tumeupata.
Nimesalimika sana. Asante.
Lakini zaidi ya yote ningependa kuuliza iwapo baada ya janga hili, baada ya kuweza kukaa nyumbani, baada ya kufanya haya yote, next itakuwa ni nini?
Okay.
Alafu Chepkorir kutoka maeneo ya Nandi County Kapsabet anasema anafuatilia kipindi kupitia mtandao wa Facebook, kisha anatuma ujumbe pale, anasema kaka mjomba, msalimia sana mchungaji ndani ya studio, nimefuatilia kipindi kuanzia mlipoanza hadi wakati huu na nimeweza kujengeka.
Nimesalimika sana.
Lakini zaidi ya yote niseme kwamba tuzidi kuombeana, maanake kuna wale ambao hadi kufikia sasa hawatakuwa na uwezo wa kujiombea wenyewe, kwa sababu wengi wetu huwa tunaenda kanisani tuombewe na wachungaji, na tunapoambiwa tubakie manyumbani itakuwa ni tatizo.
Yes. Exactly.
Kwa hivyo tuzidi kuombeana na tuombee kanisa la Yesu Kristo. Silver Sly kutoka maeneo ya Pangani anasema kaka mjomba, msalimie mchungaji kisha muulize swali hili kwamba kama serikali inasema kwamba tubakie manyumbani na iwapo tutaruhusiwa kwenda makanisani, hatutakuwa tunakiuka na kukaidi amri?
Nasalimika.
Maana anasema heri kutii kuliko kutoa dhabihu.
Kwanza nijibu swali la huyo mwenye ambaye ameuliza hivyo.
Robi Keila kutoka maeneo ya Gilgil alikuwa
Robi Keila, nijibu kwanza huyu mwenye ambaye Silva, mwenye ambaye amesema ya kwamba tukiambiwa twende kanisani na tutakuwa tumekiuka maagizo ya serikali.
Silver Sly. Naam.
Ningetaka niseme ya kwamba sisi kama kanisa tunafanya kazi hapa kwa hapa na serikali, kwa sababu Bible inasema ya kwamba hakuna mamlaka na uongozi isipokuwa ule ambao umepeanwa kutoka kwa Mungu.
Amen.
Na mpaka wakati huu already tumekubaliana na sheria ambazo zimepeanwa na serikali na tunaambia watu wakae manyumbani, lakini pia kile ambacho ninaangazia kama mtumishi wa Bwana, kwa sababu nitamalizia hapa kwa kuongea, nita appeal viongozi wetu wa serikali baadaye ya kwamba they can regulate the number of their attendance katika ibada, lakini we should not shut the house of worship fully, kwa sababu lazima tujue ya kwamba janga kama hili sio janga tu la kawaida. Nimesema ni janga ambalo pia liko na backing forces ya nguvu za giza, na there is no way tunaweza kutumia measures za kawaida kuweza kusolve the spiritual problem. Kwa hivyo Mungu ambariki sana.
Robi Keila akauliza baada haya yote, what is next?
Yeah. Oh, baada ya mambo haya yote, makusudi ya Mungu yataweza kusimama na matumaini itaweza kurejea katika mioyo yetu kama kawaida, kwa sababu jambo hili tu ni sisi linatatiza. Lakini when it come to our God, Mungu yule ambaye tunamwamini, that's why nimesema ya kwamba the only hope that we have, not only as a nation but also globally, tumaini letu liko katika Mungu. Na sisi ndiye tunatatizika katika mawazo yetu kujiuliza kile ambacho tutafanya ama tutatokea wapi. Kwa hivyo ningetaka nimwambie ya kwamba baada ya mambo haya yote, baada ya kutokea, kwa sababu this is not the end of the world. Ni vizuri watu wajue hivyo, kwa sababu kuna watu wameanza kufikiria ya kwamba from now na kuendelea mambo hayatarudi tena kama kawaida. Jambo hili na tukio hili litafika mahali na litaisha kabisa, na watu watarudi katika maisha yao ya kawaida, lakini ni wale tu ambao wataweza kuweka tumaini lao kwa Mungu, sio kwa mambo. Tuliona kwa mtandao mpaka watu wa Italy wanatupa mpaka pesa, wanaona ya kwamba pesa na utajiri mwingi haukuzuilia watoto wao kufa na watu wa jamii zao kufa. Sasa saa hizi ni ngome za matumaini zinagongwa. Mahali ambapo mtu alikuwa ameweka trust yake, matumaini yake kwa mambo na vitu, sasa ni uondoe matumaini yako kwa vitu zile na uweke tumaini lako kwa Mungu. Baada ya mambo haya yote, juu Mungu yuko, mambo yote yatarudi sawa kwa utukufu wa Bwana.
Timothy Shilezi kutoka maeneo ya Section 58 anasema mwambie mchungaji amina Tunafuatilia mjadala na ametubariki sana.
Asante.
Evans Ateya, shukran sana kutoka maeneo ya Section 58 pia naye anasema kaka mjomba, msalimie mgeni wetu ndani ya studio na mwambie azidi kusimama na Mungu azidi kumtumia kutoa ile tumaini hata wakati tumaini linazidi kudidimia.
Karibu sana. Nimesalimika sana. Asante. Asante.
Pale kwenye mtandao wa Facebook, Benedict Wetui kutoka maeneo ya Bungoma anasema kaka mjomba, bado niko ngangari, niko imara kutoka the land of Inkogo. Mwambie mchungaji hapo ndani ya studio tumepata ujumbe na tunazidi kufuatilia hiyo.
Asante.
Shila Mambo kutoka maeneo ya Pangani anasema kaka mjomba, bila shaka ni wakati wa sisi kuweza kugeuka na kuacha mambo yetu ambayo tumekuwa tukifanya kama binadamu na kukimbilia uwepo wake Mwenyezi Mungu, na manake muda unayoyoma.
Exactly. Yes.
Silas Kibla akasema bila shaka mchungaji ni amina, ujumbe huo ni wa kweli sana, lakini zaidi ya yote tuimize kanisa izidi kusimama.
Asante.
Kanisa sio jengo, kanisa ni sisi. Kwa hivyo sisi tubakie tukiwa tumefunguka, tusijifunge sisi wenyewe.
Yes. Yes. Exactly.
Hiyo ni ujumbe wake Silas Kiblagat pale. Joy Nduta anasema kaka mjomba, msalimie sana mgeni ndani ya studio, mkaribishe na mwambie tunafuatilia kipindi na ametubariki sana.
Nimesalimika sana. Asante.
Susan Meto, shukran sana kutoka maeneo ya Eldoret, sema kaka mjomba, bila shaka hapa LD tunasema amen kwa ujumbe huo kutoka kwa mchungaji. Mpatie high five. Wewe ndampa high five na tusalimiane wajua.
Nimesalimika sana.
Newton Ivy kutoka maeneo ya Kiamunya anasema kaka mjomba, bila shaka nimefuatilia kipindi na nimeweza kuinuliwa. Niliamka asubuhi nikiwa na maswali mengi na kuchanganyikiwa, lakini kuweza kusikiza VBN Radio asubuhi ya leo imeweza kuniinua na kunibariki zaidi ya yote. Liz Chemutai kutoka maeneo ya Naivasha anasema kaka mjomba, mimi ni muuguzi na nimeona mengi sana hospitalini, na iwapo watu hawatachukulia masuala haya kwa udhabiti na kwa makini, bila shaka hofu itazidi kutanda na hata imani itauliwa.
Yes. Ni kweli.
Maana ninapoyaona hospitalini kama binadamu wa kawaida atayaona, bila shaka hofu itawagonga squarely. Asante sana kwa mchungaji kwa ujumbe huo. Daktari Peter Kome kutoka maeneo ya Nakuru anasema kaka mjomba, mwambie mchungaji hapo ndani ya studio ujumbe tumeupata, umefika nyumbani.
Asante.
Mwanajeshi Salmelson Bet kutoka maeneo ya Lanet Barracks anasema bila shaka pia na sisi tunangojea tu ifikie mida ya kuweza kutimiza agizo la rais, lakini kabla ya pale tunafuatilia kipindi kupitia VBN Radio. Mwambie mchungaji kazi safi. Tiza Tony, shukran sana.
Asante.
Anasema mwambie mchungaji amina, tumepata. Wale wote ambao wanafuatilia tukisema amen, ikiwemo Elfred Mutuka kutoka Kisii, Teddy Dev, Freddy Kipchumba kutoka maeneo ya Nandi County, Mary Ogutu kutoka maeneo ya Milimani, Masirop kutoka maeneo ya Kirobon, Walter Kinjo kutoka maeneo ya Nairobi, ni mtangazaji wa sitataja shirika lakini ni mtangazaji, anasema anafuatilia kipindi hichi kupitia mtandao wa Facebook.
Yes. Asante.
Sylvia Kemunto, shukran sana. Purity Chebichi kutoka maeneo ya Langas Eldoret, shukran sana. Vini Kiruri, shukran sana. Anasema tu mshukuru mchungaji kwa ujumbe huo na mpatia high five.
Asante.
Linet Cherotich, shukran sana. Sawia na Triza Wahu kutoka maeneo ya Pangani hapa Nakuru anasema kaka mjomba, mwambie mchungaji afafanue swala la kuweka imani, kwa sababu kuna pale ambapo Mwenyezi Mungu anasema ijapo kuwa imani yako ni ndogo, ina uwezo wa kuweza kuondoa milima. Na wakati huu imani weza ikawa imedidimia, lakini bado ingali ina uwezo.
Yes, yes.
Mwambie mchungaji aweze kufafanua hilo kwa wasikilizaji wa VBN Radio.
Yes.
Pengine kabla tusonga zaidi kufahamu.
Yes. Yes. Ninapoongea kuhusu swala la our sister, ni sister wetu huyo
Ya, anaitwa Triza Wahu.
Tiliza, amesema ya kwamba ikiwa imani yako ni kama ni ndogo, Bible inasema ya kwamba unaweza kuhamisha mlima. Kwa hivyo ningetaka kusema hivi, mtu ameruhusiwa kuwa na imani hiyo, little faith, lakini ni pia kila mtu ako na wajibu wa kusababisha imani yake ikaweza kukua. It is also important kusababisha imani yako kuweza kukua, kwa sababu imani hiyo haba ama imani haba hiyo inaweza kuwa kuna kipindi ama wakati ambapo haiwezi kukusaidia. Na tuliona tulipokuwa tunaongea tukaona ya kwamba njia moja tu ya kuweza kukua katika imani, Bible inasema faith come by hearing and by hearing from the word of God. So najua saa hizi tunapata information from many sources, lakini pia ni vizuri kutaka kujua sauti ya Mungu inasema nini kuhusu mambo yale ambao tunayapitia. Na ningetaka ninapojibu swali lake ni quote neno la Bwana katika Romans chapter number 4 and verses number 17 and 18. Bible inasema, as it is written, I have made thee a father of many nations Before whom he believed, even God, who quickened the dead and calleth those things which be not as though they were. Verse 18, who against hope believed in hope that he might become the father of many nations, according to which was spoken, so shall thy seed be. And being not weak in faith, he considered not his own body now dead, when he was about 100 years old, neither yet the deadness of Sarah womb. Biblia hapa inaongea, inasema ya kwamba kinyume na matumaini, Bible inasema ya kwamba kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuuisha wafu. Bible inasema Mungu ndiye huuisha wafu, ayatajae yale yasiyokuwako kama kana kwamba yamekuweko. Kwa hivyo ningetaka wasikizaji wetu wa VBN Radio waweze kujua ya kwamba imani ile ambayo iko ndani ya moyo wako kupitia information ambayo umeipata kutoka kwa Mungu, hii ndio ilisababisha mtu ambaye anaitwa Abraham. Bible inasema kinyume na matumaini, katika tumaini akaweza kumwamini Mungu, na Bible inasema ya kwamba na akafanyika kuwa baba wa mataifa kama vile neno la Mungu lilikuwa juu ya maisha yake. Ukisoma Genesis 12 verses number 4, Bible inasema baada ya Abrahamu kuambiwa mambo yale ambayo yatakayotendeka juu ya maisha yake, Bible inasema ya kwamba verse number 4 Genesis 12, Bible inasema and Abraham departed, akatoka kwa taifa lao kwa sababu ya obedience ya neno la Bwana na katika hali ya kuamini neno la Bwana. Kwa hivyo wakati kama huu kwaweza kuonekana kama hakuna matumaini. Translation ya Kiingereza inasema ya kwamba Roman chapter number 4 ya kwamba against all hope, in hope Abraham believed in God, na Bible inasema ya kwamba and so he became the father of many nation, kama vile neno la Bwana lilikuwa juu ya maisha yake. Kwa hivyo hata wakati kama huu, wakati ambapo kunaonekana ni kama hakuna matumaini, kando na mambo yale, in hope unaweza kumwamini Mungu ya kwamba janga hili la COVID-19 ambalo limekuwa ni tatizo katika ulimwengu mzima, uamini Mungu ya kwamba amewahi ku protect maisha yako hapo awali. Sunday nilikuwa ninasema nikiwa kanisani ya kwamba tangu uzaliwe umekutana na majanga mengi, hata kuna wakati ambapo ulikuwa unafikiria ya kwamba hauta survive. Today now uko na kiwango cha miaka fulani tangu ulipozaliwa katika uso wa dunia. The same same God mwenye ambaye amekusaidia na alikusaidia kutokana na mambo yale, the past victory that God has given you, the same same history ambao umeweka katika moyo wako, what God has ever done in your life, hiyo ndio inafaa kukusaidia kuweza kuweka tumaini lako na imani yako katika Bwana wakati huu, na uamini ya kwamba hautaadhirika. God will preserve you. Kama wakati wa Noah, Bible inasema ya kwamba Mungu aliangamiza generation ya Noah, lakini aliweza kupreserve Noah na mtu na jamii yake, kwa sababu Bible inasema in the book of Hebrew chapter number 11 ya kwamba by faith Noah, wakati ambapo alionywa na Mungu mambo yale ambao hayakuwa yametokea, Bible inasema in holy fear, in faith akajenga safina, na Bible inasema ya kwamba akanusurika yeye na jamii yake. Kwa hivyo Bible inatuonyesha ya kwamba wakati kama huu lazima tukaweze kumaintain kitu ambacho kinaitwa faith, na pia tujue ya kwamba our only source of hope ni Mungu na ni Mungu peke yake, kwa sababu other sources of hope saa hizi hazifanyi kazi. Jambo hili limetatiza watu wakubwa katika taifa na katika ulimwengu na watu wa chini. Sisi wote sasa, kile kitatusaidia ni kitu ambacho kinaitwa matumaini yetu katika Bwana. Na niambie mpaka wale ambao wamekuwa tested, wamekuwa positive. Mimi sijafika kiwango ya kwamba ninaamini ya kwamba watu hawawezi wakapona kutokana na hii mambo ya COVID-19. Ni kweli watu wanaugua na wanakufa, lakini I still believe ya kwamba katika Mungu kuna tumaini. Bible inasema ya kwamba by his stripes we are healed. Na Bible inasema our body is the temple of God. Bible inasema ya kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Kwa hivyo ni vizuri tujue ya kwamba if our body is the temple of God na Roho wa Mungu anakaa ndani yetu, tunaweza kusimama na kujisecure kutokana na kila virusi ambazo zinatokana na COVID-19, na tuamini ya kwamba even after this taifa letu litasimama. Na taifa la Kenya tunasimama kama watumishi wa Bwana pamoja na wale wengine across this nation, na tunatangaza God has delivered us there before from every calamities ambazo tumewahi kupitia, and even in this time our God will not be silent for a long time. Atasimama na hili jambo litaondoka, na Kenya iko na matumaini katika Mungu.
Amen. Salimia Pastor Lazarus sana. It's good people to have faith in God.
Yes.
He is supreme. He has power to raise the dead, restore what we have lost, keep us all alive. He created us to enjoy life only if we obey him and follow his commandments.
Yes.
Anakwenda kwa jina la Jeff Wallace ambaye ni msanii kutoka maeneo ya free area pale.
Oh. Nimemsalimia sana, ni rafiki yangu sana.
Ann Muthoni anasema bila shaka kaka mjomba, mwambie mchungaji tumepata ujumbe huo na amina kwa ujumbe. Lakini zaidi ya yote tufahamu kwamba makanisa yanaanza kufungwa kwa sasa. Tunaanza kupata ujumbe kupitia vyombo vya habari na social media. Soon social media itakuwa shut down, media pia itakuwa shut down, na tutabakia wenyewe kujisomea neno kutoka nyumbani. Kwa hivyo tuchukue nafasi hii kuokoka na kupata ujumbe wake Mwenyezi Mungu, maana muda unakuja ambao tutatafuta, anasema tutatafuta wale wa kutuhubiria na tutakosa, na itabakia kuwa imani yetu tulio nayo ndio itatuokoa.
Yes. Yes. Yes.
Anakwenda kwa jina la Ann Muthoni pale.
Okay.
Shukran sana Liza Nyango, shukran sana, unasema unaashiria pale kwamba unafuatilia kipindi hichi. Muda umeyoma, sitaweza kusoma hizi jumbe zote, lakini nitaje tu wale wote ambao mmetuma jumbe kwa manufaa ya kuweza kuheshimu jumbe wako na kuweza kushukuru kwa sababu ya kutenga muda wako. Shukran sana Cherono Caroline, Kevin Edwin Jau, Sawina Vivian Chepkorir, Dickson Mutai, Teddy Devs, Kimayo Evans, Julius Babra, Caroline Skim, Sidi Wekesa, Nixon Simio, Pius Mwangi wa Agata pale, Idha wa Kirundi, sawia na Matthew Keno, Shishi Shila, Wilson Osiolo, Jane Cheruto, sawia na Masi Cheruto, Purity Nyandiko, Peter Onsongo pale, Edwin Karaya, shukran sana. Dominic Olekipelia, ujumbe wako ulifika pale, ulikuwa unashukuru mchungaji. Tony Juma, shukran sana. CK Felo, sawia na Emmanuel Barmasai, sawia na Solomon Kumomoru. Wote mmetuma jumbe zenu. Rebi Keila, shukran sana. Rav Githuka, Brenda Aoko, Faith Nasieku, sawia na Alice Mwendwa, Esi Wambui kutoka Mena Rongai, shukran sana. Steve Gaku, Steve Gam na Dominic Ochora, Melissa Mora sawia vile vile, sawia na Solomon Kiblimo. Hizo ni jumbe ambazo mlituma pale, lakini sitaweza kuangazia kwa sababu ya muda umeyoyoma sana, na pengine tutatenga muda mwingine siku nyingine angalau kuweza kuendelea na mjadala huu walipo tumaini. Hadi hapo mpenzi mzee, nataka nimpatie mchungaji wetu ambaye amekuwa mgeni wetu na amekuwa manufaa sana kwetu kuweza kutupatia hosia za mwisho na pengine njia za kuweza kuwasiliana nawe iwapo kuna msikilizaji ambaye angependa kukufikia na kuweza kuwasiliana naye baada ya kuwa studioni, unaweza ukashiriki naye.
Asante. Yes. Asante. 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 Ningeanza kwa kuwashukuru wasikizaji wetu wa VBN Radio na pia management yote na pia the director.
Naam.
Mungu awabariki sana. Niwaambie ya kwamba Mungu amewainua katika taifa letu kwa sababu ya wakati kama huu, wakati ambapo ni rahisi ulimwengu mzima and especially our nation, watu wakiwa manyumbani kupoteza matumaini. But we thank God kwa sababu wherever our people are, hata wakiwa manyumbani, wakiwa makazini, wale ambao bado wanaenda kazini, wanaweza kufikiwa na ujumbe na waendelee kuweka tumaini lao katika Bwana. Pia ningetaka pia kutoa my appeal kwa viongozi wetu wa serikali. Niseme ya kwamba hata kama tunafaa kuobserve mambo ya social distance, wa taifa letu tumebarikiwa. Naamini ya kwamba hakuna kanisa ambalo liko na size ya Nissan ama matatu, hakuna kanisa ambalo liko na size ya basi. Makanisa yetu ni makubwa, na kama vile walisema ya kwamba mpaka matanga ama mazishi watu wanaweza kwenda wakiwa watu 15. Ningeomba pia wakae kwa meza na waangalie, waseme ya kwamba pia the same same number it can also be applicable katika makanisa yetu, ili to make sure ya kwamba in our nation Hatujafika kiwango ya kudisregard the house of worship. I agree ya kwamba we individually we are the church, but also even after sisi kuwa sisi wenyewe ni kanisa, there is no way we can disregard the house of worship, kwa sababu the house of worship is a place where we have raised the altar for our God. It is a place of sacrifice. It is also a place where the supernatural meet with what we call the natural. It is where the divinity also meet with the humanity. Kwa hivyo ningeomba ya kwamba wanapokaa chini waangalie jambo lile. Kama watu 15 wanaweza kuattend the burial services, kama watu wanaweza kubebwa 8 na matatu, na pia kama basi inaweza kubeba kiwango cha watu fulani, pia wakubalie kanisa zetu moto wa madhabahu usizimike, kwa sababu tunaweza kujikuta katika total darkness in our nation, kwa sababu the kingdom of darkness, that is a real kingdom, and the kingdom of our God is a real kingdom, and we should remember also these are the spiritual kingdom. Na wakati ambapo one kingdom imekuwa regulated by the laws ya taifa haifanyi kazi, hizo sheria sio applicable to the people who are connected themselves with the kingdom of darkness. Hilo tu ni jambo ambalo ningetaka liangaliwe na viongozi wetu wa serikali kwa sababu ya manufaa na kwa sababu ya usalama wa taifa letu. Pia nikaweze kuapili vyombo vya habari, kwa sababu sana sana wakati kama huu, anytime any hour, watu wetu wako kwa television, wengi wako kwa radio, na wengi wako very curious kupokea update whether taifa linaendelea kuwa sawa ama linaendelea kuharibika. Na tunashukuru kwa sababu ya kutu update, kwa sababu hatuwezi tukakaa bila kitu ambacho kinaitwa the reality. But tunashukuru sana VBN kwa sababu ya kupeana nafasi kama hii pia, baada ya kupokea ripoti ya vile coronavirus imetupeleka na vile mambo imekuwa katika taifa letu, bado on the other side mnapeana slot ya kwamba kunaweza kutokea wasimamizi wa ufalme wa Mungu katika uso wa dunia, nao waambie ulimwengu na taifa Mungu anasema nini kuhusiana na jambo hili, kwa sababu tukibalance mambo na njia hiyo, kwa sababu leo hii ningetaka nikuashue kaka mjomba, as a pastor, since hii mambo ya shutdown ama mambo ya kuwa regulated watu wasiende church, nimeshuhudia many people are depressed, many people wako na sukari, wengine wako na high blood pressure, wengine nimekuwa nikienda kuwatembelea mpaka katika mahospitali, kwa sababu hata message zile wanapata update zile, lakini hawapati mtu wa kuwapea neno la tumaini. Kwa hivyo wenye vyombo vya habari tukubali pia kuembrace another kingdom ambao inakuja, representative wao wanakuja wanatoa statement za heaven, na pia tunapewa statement za taifa tunapopewa update, na najua ya kwamba tutaweza kushughulikia hili jambo na taifa letu litaweza kupona. Kwa hivyo pia ningetaka nikuambie majina yangu, naitwa Reverend Lazarus Kariuki, ni mchungaji wa Nakuru County, sehemu za Barnabas, pale Barnabas Pipeline. Na ningetaka nikupe namba yangu ya simu ili kama ungetaka kuwasiliana na mimi unaweza kunipata kupitia simu ya rununu, na najua ya kwamba Bwana atakubariki. Simu yangu ni 0712. Simu yangu ni 0712 473 586. 0712 473 586. Reverend Lazarus Kariuki, mchungaji wa kanisa la Destiny Usher. Nashukuru sana kaka mjomba na pia management wote na pia director wa kituo hiki cha VBN kwa sababu ya kupata nafasi kama hiyo ya kuweza kuongelesha taifa letu. God bless you sir.
Asante sana mchungaji, na hatujakamilisha kwa tumekula ng'ombe mzima, hatujakamilisha.
Yes. Asante.
Tutatafuta muda mwingine Mungu akikubali tuweze kupata nafasi mwingine wa kuweza angalau kujadili zaidi, kwa sababu ya kuweza kutoa tumaini kwa wasikilizaji wetu na haswa kwa wale ambao ni waamini, kwa sababu Mungu anasema endeleeni kuhimizana kwa kuweza kupatiana nyoyo, haswa katika msimamo wa neno Lake Mwenyezi Mungu, na hivyo ndivyo utapata baraka hata kutoka kwake Mwenyezi Mungu.
Nashukuru. Yes sir. Yes sir. Yes. Yes. Ni kweli. Ni kweli.
Mimi nataka kuchukua fursa hii kushukuru pia nawe kwa kutenga muda wako, licha kuwa ilisemekana ukae nyumbani, uliweza kuchukua hiyo risk ya kuweza kufika hapa kwa minajili tu ya kuweza kueneza ujumbe huo, na tunashukuru sana.
Ni kweli. Asante. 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 Asante.
Na katika ile baraka na neema ambayo iko juu ya director wetu ambaye ni Apostle Peter Ikatwa, World House of Prayer Ministries International pale maeneo ya Pemwes Lanet, ambaye ndiye director wetu hapa VBN.
Amen. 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 Asante.
Ningependa tu kukupatia hizo baraka, niseme kwamba Mungu azidi kukusimamisha na corona isikuangamize, ili uweze kushuhudia baraka zake Mwenyezi Mungu.
Asante. Amen. Kabisa. Amen.
Na asante sana, tukikuita tena tafadhali njoo tenga muda wako.
Asante. Nitakuja.
Asante sana mpenzi msikilizaji pia nawe kwa kutenga muda. Nikiruhusu mchungaji aondoke mitamboni kabla kuweza dakika 10 ambazo zijazo. Bila shaka kabla ya kuweza kufunga zaidi, niweze kumpatia nafasi mchungaji aweze kutuaga ndani ya studio na kutupatia nafasi ya kuweza kufunga kipindi. Shukrani sana. Zidi tupate wimbo mmoja ambao unakwenda kwa jina la Jipe Moyo wake Mwapaja akiwa anamshirikisha Dorcas Furaha. Mpenzi msikilizaji, mchungaji ananiashiria kwamba kabla sijamruhusu aondoke aweze kutoa maombi kwa ajili ya maisha ya wasikilizaji, na mie nimempa nafasi, alikuwa aondoke lakini akanifanya kaka mjomba, nimesahau kitu kimoja, sijaweza kuombea wasikilizaji. Bila shaka mchungaji, zamu ni yako angalau kwa dakika 2 hivi uweze kuomba.
Yes. Asante. Asante. Nataka kukuombea msikizaji wetu wa VBN mahali ambapo ulipo. Najua ya kwamba Bwana atakubariki. Usioperate katika fear, jitie moyo, weka imani yako kwa Bwana na tumaini lako kwa Bwana, na hakika na kuashua ya kwamba you are safe kwa sababu ya utukufu wa Bwana. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru, tunakuheshimu kwa sababu hata katika janga hili ambalo limegonga ulimwengu mzima, wewe bado umezidi kuimarika na umekaa imara katika kiti chako cha enzi, na tunaamini ya kwamba it is just a matter of time, na utaweza kusimama na mamlaka yako na uwezo wako, na mambo yote itakuwa swali katika jina la Yesu Kristo. Wote ambao wamekata tamaa, wale ambao mioyo yao imeinama, na kando na COVID-19 na fear yake, kuna wengine pia wanaugua magonjwa mengine, wengine hata ni matatizo mpaka ya kukosa mpaka pesa mifukoni mwao, hata chakula na matatizo ya kila aina. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, wakati kama huu ukaweze kuwaonekania watu wako in the name of Jesus Christ. Nasimama na neno lako katika Psalms 42 and verses number 1. Neno lako linasema ya kwamba kwetu wewe ni kimbilio na ni nguvu zetu, msaada unaopatikana daima wakati wa mahitaji. Wakati kama huu tunakuhitaji kama mtu individual, tunakuhitaji kama jamii, tunakuhitaji pia kama kanisa, na tunakuhitaji kama taifa kwa jumla wakati kama huu. Na kwa sababu neno lako linasema wewe ni msaada unaopatikana daima wakati wa mahitaji, tunaamini ya kwamba utapatikana na utaleta suluhisho katika kila maeneo kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Na nena preservation yako hata wakati huu juu ya Wakenya wote. Tunatangaza ya kwamba hata wale ambao wamekuwa tested positive, tunakatana na hiyo maafa katika jina la Yesu. Waponye ili jina lako likaweze kutukuzwa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kumbuka ulimwengu pia mzima tunahitaji neema yako, tunahitaji mkono wako. Uinuliwe kwa sababu hujapungukiwa. Wewe ni Mungu mwenye nguvu na tunajua ya kwamba utatusaidia. Kwa jina lako Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Amen.
Na hapo mpenzi msikilizaji, mie ndio natia kikomo kwa siku ya leo kwenye kipindi chetu cha Morning Drive. Kumbuka nimekuwa mtangazaji wako Kaka Mjomba, ukiniita vile bila shaka nitaitika tena kwa makini tena kwa undani zaidi. Hadi siku ya kesho kuanzia mida saa 12 hadi mida saa 4, na utapata nafasi mwingine kwa kuweza kushiriki kwenye kipindi hichi. Mpenzi msikilizaji, shukrani sana kwa wote ambao mlitenga muda wenu kuweza kutusikiza na kuweza kusikiza VBN Radio kupitia mtandao wetu wa Facebook. Shukrani sana kwa wote ambao mliweza kutuma jumbe zenu. Shukrani sana, Mungu azidi kuwabariki. Siku ya kesho bila shaka itakuwa ni zamu nyingine, na kuacha mikononi mwake Nelly Wairimu wakiwa na Msoi kuanzia mida ya saa 4 hadi mida ya saa 7 wakiwa wanakuletea kipindi chako Hustle yako ya siku. Bila shaka watakupeleka hadi mida ya saa 7. Mie natoweka mitamboni kwa sasa angalau niweze kufanya shughuli zingine. Shukran sana, hadi siku ya kesho, na kutakia baraka zake Mwenyezi Mungu, na zidi kusimama katika imani, maana imani peke yake ndiyo itawezesha kuweza kuconnect na Mwenyezi Mungu. Kwaheri ya kuonana mpenzi msikilizaji.